Check 1 2, sound check, sound check, sound check, sound.
Your Excellency, maanake tunakupenda ni kwa sababu siku ya leo umetuletea title deeds za mashamba yetu tangu nyakati za Vasco da Gama, tangu dunia iumbwe, hii dunia haijawahi pata matitles, na siku ya leo ni turnaround, hii dunia inaenda kubadilika.
Kwa sababu umetupatia title siku ya leo, Mheshimiwa Rais, tunaomba kitu kimoja tu, kitu inaitwa Power Purchase Agreement, inaitwa PPA. Sema PPA tena. Mheshimiwa Rais, unasikia hiyo PPA ndio inahitajika, ndivyo hawa wafadhili waweze kuajiri vijana wetu zaidi ya 3,000 kazi mzuri, waweze kupatia hawa wananchi waweze kukodesha mashamba yao, wao wakipata nusu milioni dollars per year. County government ipate milioni dola per year for 20 years. Watengeneze barabara eneo hili lote iwe mzuri, pia watupatie maji. Mheshimiwa Rais, watasaidia wewe katika kazi ya kuendeleza eneo letu.
Rais, ile mlima ilikuwa inaitwa Mount Kenya, wewe umeflatten yote. Kutoka hapa umeflatten Mount Kenya, umeflatten Mount Elgon, kila mlima sasa tunaonana kila mtu Kenya mzima, si ndio? Tukiwa hapa tunaona watu wa Pwani, tukiwa hapa tunaona watu wa Nyanza, si ndio? Hii mlima usitake imee tena rais. Ukiona inamea kanyanga tu, si ndio? Mnataka mlima ikanyangwe ikae chini hivyo?
Mnajua tumetengeneza ile barabara junction ya Murera Kindani, na hapo pia tumejenga ablution block. Alafu Meru Mulika airstrip tumeweka pesa kwa budget. Hiyo airstrip itakuwa ikitumia 25 minutes kutoka Nairobi na dakika 40 kutoka Mombasa. Alafu kwa mgogoro ya watu na wanyama tuko na ua ama fence kilomita 173 ambayo tunaendelea kumaintain. Na pia watu wa Meru, mnajua mwezi wa pili tulileta mountain bongos 17 kutoka Amerika, na tukishafanya hivyo watalii wote, watalii wengi watafika hapa Meru.
Rais, unikubali nitaje hapa kuna mradi mkubwa wa kuzalisha umeme, wind power project ya bilioni zaidi ya 40 ambao serikali inataka kuwekeza hapa. Hatukutaka hiyo project ianze kabla wananchi hawajapata title deeds, kwa sababu sasa wakipata title deeds wako na haki ya kuongea na wako na haki ya kuzungumza na investor wakati hiyo wind power inaendelea. Rais aendelee na kazi, aendelee asiendelee? Aendelee kuchapa kazi? Wangapi wanasema rais aendelee na kazi? Jambo ya mwisho kwa sababu ya masaa. Rais amesema nchi yetu ni nchi moja, na yeye kama kiongozi wetu wa taifa letu tumpatie nafasi aunganishe nchi yetu iwe taifa moja. Tuachane na mambo ya ukabila na kusumbuana kwa sababu ya pahali mtu amezaliwa ama dini yake, kwa sababu sisi zote ni wananchi wa Kenya.
Mimi nauliza nyinyi, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi, tunaelewana? Na mimi kama kiongozi wa taifa hili letu la Kenya, nimesema ya kwamba Kenya hii, ili tuweze kupata kuendesha mambo ya maendeleo kwa kasi, lazima tuungane. Jamii zote tuungane, kaunti zote tuungane, sehemu zote za Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mimi nawauliza watu wa Meru, Mimi kama rais wa taifa letu la Kenya nimesema nitaunganisha wananchi wote wa kutoka taifa letu la Kenya bila ya kujali wanatoka jamii gani, wanatoka sehemu gani, wanatoka kaunti gani, kwa sababu sisi wote kwa mapenzi ya Mungu ni ndugu moja, watu wa taifa moja, sisi ambao tutafaulu tukiwa pamoja. Watu wa Meru, tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu mkubali tuunganishe taifa letu la Kenya. Watu wa Meru, mtanisaidia tuunganishe Kenya hii? Mnasema tuunganishe Kenya? Hebu nione wala anasema tutaunganisha taifa letu la Kenya. Basi hivyo ndivyo nataka tuelekee pamoja, na mimi nimesema mambo ya siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila tunapiga marufuku katika taifa letu la Kenya. Sisi wote tunataka kusimama kwa pamoja. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee? Nasikizeni nyinyi watu wa Meru, watu wa Mlima hapa. Mimi nimekuwa hapa miaka karibu 20. Mimi nimetembea na nyinyi safari zote. Mimi nimekuwa na nyinyi miaka yote. Mimi siwezi kubali ati mtu akuje atutenganishe na siasa ya fitina na chuki. Mimi nitasimama imara kuhakikisha ya kwamba vile mliniheshimu mkanipatia kura zenu, na mimi nitawaheshimu, nitawafanyia kazi mpaka mshangae. Tunaelewana jameni?